Kwanza ibada na wimbo wa tano tukiongozwa na kwaya. Bwana Yesu akae nanyi. Karibuni katika ibada ya ushirika mtakatifu. Yesu akamwambia, mimi ndimi mkate wa uhai, anayekuja kwangu hataona njaa, anayeniamini hataona kiu kamwe. Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Nilifurahi waliponiambia,
Twende nyumbani mwa Bwana.
msifuni Bwana Yesu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Pige magoti ili tuweze kutukuza Mungu. Mwenyezi Mungu
Ujuaye mambo yaliyositirika gizani, naye hujua siri za mioyo yetu,
takase na kutusia kwa Roho wako, Usisahau kuweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi na tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mtumishi wako wa kike wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana siku sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo, kisha nikapumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu nilibariki siku ya Sabato nikaitakasa. Sikie kwa pamoja.
Amen. Bwana aturehemu, tujalie neema tuweze kuzitii amri hizi.
Waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi aliyokupa mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilichomo mali ya jirani yako.
Amen. Bwana aturehemu, twakusihi tuziandike amri hizi zote mioyoni mwetu.
Tuendelee kutukuza Mungu tukiwa hali tumepiga magoti. Utukufu uwe kwa Baba,
Utukufu uwe kwa Mwana,
utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu,
daima Mungu mmoja katika Utatu.
utukuzwe mbinguni, utukuzwe Kenya, utukuzwe duniani, utukufu uwe kwa Baba, utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu,
Utukuzwe duniani, utukuzwe Afrika, utukuzwe mbinguni. Utukufu uwe kwa Mwana, daima Mungu mmoja katika Utatu.
Haleluya.
Amen.
Tukiwa hali tumesimama, tunaomba sala iliyoamriwa kwa siku ya leo. Ikiwa ni Jumapili ya nne baada ya saumu, ukurasa wa 570. Jumapili ya nne kabla ya saumu. Tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu,
Sisi hatuna uwezo wa kuishi maisha ya Utatu ila kwa msaada wa neema yako ya daima.
Tukaribishe na uwezo na upendo wako, usiufiche uso wako kwetu, ee Bwana, tunapokutafuta kwa ubora na uponyaji na maisha ya agano lako, tuongoze katika kutumikia wewe na ufalme wako.
Mahusiano
Huruma ya neno. Badala ya kusoma waraka, nitakwenda kusoma kutoka Agano la Kale, Samueli wa pili sura ni ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Soma kutoka kitabu cha Agano la Kale, Samueli wa pili, pia ni sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata mtu mmoja yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akamtuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitikia, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia.
Usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yako yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalie mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Shiba mwana mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote iliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, naye utamtumikia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Shiba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Shiba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nimetenda haya yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi, mfalme akasema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani kwa Shiba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote kwa mfalme, naye alikuwa kilema cha miguu yote miwili. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Basi tumesimama kusikia habari njema za wokovu wetu katika Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia. Kama chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu vivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu anayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hii ndiyo Injili ya Kristo.
Mbali sana nyikani, walio mashakani, na hata Jumapili hawakusanyiki, wakati wa kusali kamwe hawaweki. Mbali sana nyikani, wengi waketio hawasomi chuo, si kwamba hawapendi haya kutengeza, ila Wengi waketio walio mashakani hawasomi chuo. Sharti kuwaambia kupata uzima alivyowafilia Mkombozi Bwana, akavikwa kichwani taji ya miiba, ili utukufuni tuvikwe aiba, mbali sana nyikani, wengi waketio walio mashakani hawasomi chuo. Sharti kuwaambia kupata uzima alivyowafilia Mkombozi Bwana, akavikwa kichwani taji ya miiba, ili utukufuni tuvikwe aiba, mbali sana nyikani, wengi waketio walio mashakani. Hawasomi chuo.
Nimesimama kutangaza habari za ndoa kati ya Cliff Thegu Ochieng Olaka, kijana wake Philemon Olaka na Eunice Osiro wa ACK St. Luke's Makupa, na Rachel Ngori Mwatela, binti yake marehemu MacLeod Mwatela na marehemu Mercy Mwaluma wa ACK St. Luke's Makupa. Yeyote miongoni mwenu akijua sababu au zuio la haki Cliff na Rachel wasiungamanishe katika ndoa takatifu ni aseme. Hii ni mara ya tatu ya kuulizia. Notice of CPs. Notice is hereby given that Elizabeth Mweka Olukaka Simolo na Elizabeth Zerera Omondi, residents of Makupa ACK, intend to offer themselves candidates for the holy office of deacon to be exercised within the limits of the Diocese of Mombasa at the ensuing ordination by the Right Reverend Alphonse Mwaro Baya, Bishop of Mombasa. And if any person knows any just cause or impediment for which Elizabeth Simolo and Elizabeth Omondi ought not be admitted into the holy order of deacon for the diocese aforesaid, he or she is now to declare the same or signify the same forthwith to the bishop. This is also the third time of asking.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wale ambao wamefika matangazo.
Kwa niaba ya mchungaji wetu Main Canon Dr. Dorcas Kiundu pamoja na viongozi wake, tunawakaribisha katika service hii, mjisikie mko nyumbani kwa Bwana. Napenda kutambua uwepo wa wageni wetu wa leo. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kufika katika kanisa letu, tafadhali nyosha mkono. Karibu, simama tafadhali. Mwingine?
Mgeni, jisikie uko nyumbani, na baada ya service hii naomba kukuona ili upate kuelezewa kuhusu kanisa letu. Karibu sana mgeni. Ningependa ku appreciate Bethlehem, ushirika wa Bethlehem, mpo? Asanteni sana kwa kazi kubwa mliofanya wiki hii, na wanaochukua kijiti ni Galilaya Fellowship, mpo? Galilaya? Haya, tungependa mujiunge nao kwa maombi ya saa 10:30 ili mpate kupatiwa kijiti, na wiki ijayo Mungu asaidie mfanye kazi ya Bwana. Church class inaendelea Saturday na Sunday. Wazazi wanaombwa kuambia watoto kuwapatia ruhusa hiyo saa 8 Saturday na Sunday wapate kuja kwa mafundisho. Ordination kama mlivyosikia ni tarehe 12 Februari pale Cathedral. Tuendelee kumwomba Mungu ili siku hiyo ipate kuwa ya baraka. Dorcas Pendeza wanatuomba kutoa ile 200 ya kila mwaka. Alafu tailoring morning class iko karibu kufunguliwa, kwa hivyo tunaambiwa tuwaelezee wale ambao wako nje na wangependa kujiunga na hii tailoring wakapate kujiandikisha. Ile 500 yetu ya mission ya Anglican of Mombasa Diocese, please tunaomba kutoa. Januari imeisha, Februari ndio hii. Kila member anaomba kutoa hiyo 500. Kama mko family watano, baba, mama na watoto watatu, kila mtu 500. Welfare bado tunaendelea kujiandikisha. Wale ambao hawajajiandikisha, tafadhali mnaomba kwa kujiandikisha, na tumeelezea kwamba kunapotokea tanzia yoyote kwa wakati huu tunaomba kutoa 500 each member. Kwa hivyo tuharakishe wale ambao wamebaki, tafadhali tutoe, tuwe pamoja, tupate kutembea pamoja. Wazazi wanaomba kwamba JFS na Boys Brigade training itakuwa kila Saturday. Kwa hivyo tunaomba kuwafahamisha watoto wetu, tuwapatie ruhusa ili wapate kujiunga na hiyo training. Alafu watoto wa miaka 8 mpaka 12 tarehe 13 watakuwa na mafundisho pale SK Emmanuel Kengeleni. Wazazi wanaomba kuwapatia watoto wao 100 kama fare. Wanaume wote, wanaume mpo? Mnaombwa na viongozi wenu mbaki after this service ili mpate kuongea moja mbili, dakika 10 tu. Kwa hivyo msitoke. Kama wewe ni mwanaume, tafadhali baki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Matoleo yetu ya last week ambapo service yetu ilianza saa 3:30, tulitoa 43,000, that is offering 881. Fungu letu la 10 tukatoa 106,510. Thanksgiving tukatoa 8,040. Total ya hiyo siku ilikuwa 158,431. Siku hiyo total yote tulitoa 313 and 048. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee kushukuru Mungu, tuendelee kumwomba ili matoleo yetu ipate kupanda. Tumeambiwa tumekaribishwa katika meza ya ufalme, hatusongi bure mpaka na sisi tujitolee kutoa. Najua maisha ni magumu, lakini Mungu ataenda kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni nyote.
Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa vijana wetu ambao wameamua kujizatiti ili kwamba wakaweze kuona vile ambavyo watasimamia program zao, na wamekuja na kikombe Hiki ambacho kina maandishi ya mandhari ya mwaka huu. Kikombe hiki kinaenda na 500 na wametengeneza samples tu kwa wiki hii, kwa Jumapili hii, lakini tunaomba kwamba tukaweze kuandikisha wale ambao ungependa vikombe 6, ungependa 12, basi ukaweze kutayarishiwa ili Jumapili inayokuja basi furushi lako. 500 Kenya shillings kwa kikombe. Si kwa sababu ya kikombe, lakini ni kwa sababu ya kusimama na vijana wetu katika program zao ili waweze kujisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ningependa wale walio tayari kutoa fungu la kumi na wale ambao pia wako tayari kumtolea Bwana katika mwezi wa pili shukurani. Pia ulizaliwa mwezi wa pili, pia uliolewa mwezi wa pili, pia kuna jambo lote Mungu alikutendea katika mwezi wa pili, basi ni wakati wako wa kumtolea Bwana.
Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya kutupenda na kutupendelea, ya kwamba katika mwaka huu umetembea nasi tukamaliza mwezi wa kwanza, tuko mwezi wa pili, ni kwa ajili ya neema zako. Na yako mambo mengi ambayo unaendelea kutenda na umetenda katika maisha yetu. Ndiposa watoto wako hawa wanasimama na wengine, Bwana wa mbinguni, wanahimizika hata kupitia kwa njia ya mtandao kufanya hivyo kwa sababu kuna jambo ndani ya mioyo yao la kukushukuru wewe. Wanapotoa shukurani zao za maadhimisho, Baba, endelea kufungua milango na madirisha ya mbinguni, kuwabariki na kuwaneemesha, na uendelee kububujika ndani ya mioyo yao siku zote za maisha yao. Wapo wale ambao wamesimama katika hekalu lako tayari kukulipa zaka kamili zinazokuangukia wewe kutokana na mapato na baraka zile ambazo umeachilia maishani mwao. Wanapofanya hivyo, Mungu wa Israeli, neema yako ikatoshe kila mmoja wao. Ufungue milango na madirisha ya mbinguni kwa ajili ya biashara zao na kwa ajili ya sehemu zao za kazi na hata nyumba zao. Kwamba Bwana wa mbinguni wataendelea kuitwa wabarikiwa na wataendelea kukufurahikia wewe wanapoendelea kukutumikia na kutumikisha vipawa vile ambavyo unaachilia kwao. Timiliza neno lako na agano lako, Masia wa mbinguni, kwamba sehemu ambazo zimesalia kwa ajili ya matumizi yao utazibariki zikaweze kuwatosheleza. Na Bwana wa mbinguni, wewe uliyeahidi kwamba wanaokujaribu katika hali hizo utafungua milango na madirisha ya mbinguni na hata kuwakinga na mdudu yule anayeharibu. Tenda hivyo katika maisha ya watoto wako Bwana, wakati wanapojaliza ghala lako, ukaweze kuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya mayatima, wajane na hata wapita njia, sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba tukiamini.
Haleluya. Haleluya. Ni wakati mwingine wa kushukuru na kumtukuza Bwana. Tupige makofi.
Piga vigelegele kwa Yesu.
Tunaomba Bwana, tunapoendelea kukusifu, tunaendelea kukuabudu, na wakati huu tunapoenda kuingia Bwana kusikia neno lako, tunaomba Mungu wetu kaweze kuwa pamoja nasi. Kila mmoja aliyeko huku kaweze kufungua masikio yake ya ndani na mioyo yetu kaweze kufunguka, ili tukaweze kupokea yale ambayo Bwana unataka tukaweze kupokea siku hii ya leo. Tuwezeshe Mungu wetu tukaweze kuishi maisha ya kupendeza na jina lako likaendelee kutukuzwa. Naomba Mungu wangu kaweze kunitumia tu kama chombo, lakini nikaweze kupitisha neno ambalo umepanga kuongea na watu wako, na jina lako likazidi kurudishiwa sifa. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Najua kwamba ni kwa nguvu zake imemgharimu mkono wake ili nikaweze kuwa hapa, sio kwa bidii zangu wala sio kwa maarifa yote ambayo ninayo, lakini ananipenda na anaye sababu na mpango maalum na maisha yangu. Hivyo basi najua kwamba hata wewe uliyekuja hapa, Mungu anayo sababu ya kuweza kukuweka hapa. Si kwamba umetenda mazuri zaidi, lakini Mungu anataka ukaweze kusikia yale ambayo anataka kuzungumza na wewe ili ukazidi kumtumikia kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni,
Muone, Bwana amenipandisha kutoka Lodebari na kunistarehesha katika meza ya mfalme.
angalieni,
Muone, Bwana amenipandisha kutoka Lodebari na kunistarehesha katika meza ya mfalme.
kutoka Lodebari na kunistarehesha katika meza ya mfalme. Mimi ninavyojiona ni kwamba Bwana amenipandisha kutoka Lodebari na kunistarehesha katika meza ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe je? Najua sote Mungu ametuwezesha tukaweza kuona mwaka huu, si kwamba ni kwa bidii zetu, na Mungu amekutoa hatua nyingine akakuleta mpaka wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye ni mwaminifu wakati tunapoendelea kumtumikia na tunapoendelea kufanya kazi yake jinsi anavyotuamuru, hakika yeye hatatuacha, ataendelea kutushika mkono na atazidi kutuinua tukaweze kufikia viwango ambavyo ni vingine. Bwana Yesu asifiwe. Ametuahidi ufalme wa mbinguni, na huo ufalme mpaka tutende yale ambayo atampendeza machoni pake ndio tukaweze kuurithi ufalme huo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi hii nikaweze kusimama mbele yenu. Sio kwamba nina mema zaidi ambayo nimetenda, lakini ni kwa neema yake. Na najua kwamba ninaposimama hapa, yale ambayo nitaenda kuzungumza yanatoka kwake na wala sio kutoka kwa kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13 hadi 20, tunaambiwa kwamba nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia tena inatuambia kwamba nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Biblia inaongea kwamba nyinyi ni chumvi ya dunia, haimaanishi kwamba haizungumzii kuhusu wachungaji ama haizungumzii kuhusu malaria ama wale wako kule mbele, lakini inazungumzia kuhusu Mkristo. Mkristo yote ambaye ameitwa kwa jina lake, inafaa mambo yale ambayo anafanya yawe ni mambo ambaye yanaleta utamu katika maisha na ambaye yanafanya mwingine akapate kuvutiwa ili kutaka kujua huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha neno la leo nimepatia kwamba ni vipi ama ni namna gani tunaweza kuwa wanafunzi kamili wa Yesu. Ni namna gani tunaweza kuwa wanafunzi kamili wa Yesu?
Sisi ndio wanafunzi wa Yesu ambao tuko hapa. Yesu wakati alipokuwa akisema haya, alikuwa anazungumzia wanafunzi wake. Wanafunzi wake ni wewe na mimi. Naambiwa kwamba tunavyojua ni kwamba chumvi ni kiungo muhimu sana katika chakula chochote ambacho unachoandaa. Unaweza kutengeneza chakula chako ukakipatia viungo vingi, ukakirembesha. Hata naona watu huweka rangi, kuweka vyakula, spices tofauti tofauti, lakini bila chumvi kile chakula hakiwezi kutesti. Sasa mimi naelewa kwamba Yesu alikuwa anatumia chumvi kwa sababu chumvi ni kiungo ambacho ni muhimu sana. Wakati matendo yako yanakuwa ni matendo mazuri ya kumpendeza Mungu, inakuwa ni kama yani tunatakikana tufanye matendo yale ambayo yatafurahisha, ambayo yatampendeza Mungu, ambayo yatafanya kwamba watu wakapate kujua, dunia ikaweze kujua kwamba neno la Mungu ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, tutakuwa kwamba ni kama ile chumvi ambayo imeisha utamu wake na haina maana, ni kutupwa na kukanyagwa kanyagwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia kwamba, Biblia inatuambia kwamba nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kujengwa juu ya mlima na ukawa umefichika. Kwa hivyo Wakristo, wewe ambao umempokea Mungu Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, ama mtumishi wa Mungu ambao unaomba kanisani, ambao unashiriki katika kanisa, unashiriki katika neno la Mungu, matendo yale unayofanya yanafaa yawe ni matendo ambayo ni ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umeteuliwa, ni mteule wa Mungu, umetoka katika Lodebari, umepandishwa katika meza ya mfalme. Tumepandishwa katika meza ya mfalme ili tukaweze kufanya kazi yake, ili tukaweze kumtumikia. Tukaende, tumepandishwa tukastarehe katika meza ya mfalme. Lakini kule kustarehe sio kwenda kustarehe tu hivi. Wale watumishi wake wako pale pia wanatumika katika kazi yake ili wakaweze kupata baraka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mji ukijengwa juu ya mlima ni kama sasa wewe ambao umekombolewa, kule nje unaonekana kama kiungo muhimu sana, na watu wengi wako pale, community ama tuseme majirani wanakuangalia, huyu amesema ameokoka, wanataka waone yale matendo unayofanya. Yale matendo yako kama ni matendo maovu, watakuwa wanakuona kwa sababu uko pale mbele, hauwezi kufichika. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Nuru hauwezi ukawasha taa, maanake pale tunaambiwa katika fungu la 15 ni kwamba wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, hayo nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Taa yako, wengi tumepewa vipawa tofauti tofauti, lakini tunaona ugumu kuvitumia. Tumepewa talanta tofauti tofauti, na sasa kwa sababu pengine ya haya ama sababu ya uoga, pengine naona marafiki zangu watakuwa wananiangalia vipi, watu wangu ambao tulikuwa tunaenda nao mangweni watakuwa wananionaje nikisema kwamba mimi nimeokoka, nikisema ninaenda kuhubiri kanisani ama niende kuhubiri mbele ya watu. Wengi wako na vipawa kama hivyo, lakini wanavificha. Ndio hiyo tunaambiwa kwamba unaficha chini ya pishi. Pishi mimi ninavyoelewa ni, sijui kama ndio hilo jina. Kule kwetu tuna mashini moja ya kusaga hivi, ya kusaga mahindi ya mkondo. Sasa kuna mkebe mkubwa, sijui ni kilo 2 ama ni kilo ngapi. Kwa tumika sana kitambo, siku hizi sijui kama iko, maana siku hizi kuna mashini zile za tingatinga. Sasa ukienda kuna huo mkebe ambao unaweka chini, wakati unasaga mahindi yako ule unga unamwagika Yaani tuseme ni kitu ambacho ukiweka kitu ndani hakiwezi kuonekana. Yaani ukishatia kitu ndani na ufunike, hakuna mtu anaweza jua ni nini kiko pale ndani. Sasa hiyo pishi, kama umewasha taa yako alafu kaifunika, ile taa itaangaza kweli? Ile taa haitaangaza, itakuwa imefichika pale. Kwa hivyo itakuwa haina maana yote. Na tunaambiwa kwamba tukaweze kuwa nuru ya ulimwengu, ili wale ambao hawajamtambua Mungu wakapate kusoma kutoka kwetu. Na mambo haya yote tutayafanya kivipi? Tutafanya nini ili tukaweze kutimiza haya? Mienendo yetu iweze kuwa ni mienendo mizuri. Tusiwe ni watu katika nyumba zetu unakuta kwamba pengine baba akishaingia nyumbani ni vita kila mara na mama na watoto, yaani wanapiga kelele, wanapigana mpaka sasa wale majirani wako pale wanaona hawa watu siku zote vita haviishi. Sasa yule ambaye alikuwa anafuata neno la Mungu na alikuwa anataka kuingia katika Ukristo, aone Ukristo uko namna gani, ataona picha ambayo ni tofauti. Kwa hivyo hatakuwa anapendelea kuingia katika hii, kufuata hii Injili. Kwa hivyo hapo sasa itakuwa njia yako ile ambayo umetumia kama mfuasi wa Mungu imefeli, kwa sababu wale watakuwa wanakuangalia katika yale matendo unafanya maovu, watakuwa wanasema ikiwa Ukristo ni huu ama ikiwa kuokoka ndio huku, wacha ikae. Tunatakana tuwe na matendo mazuri ambayo yatakuwa yanavutia wengi wakaweze kumtafuta huyu Mungu na wakaweze kujua. Kuongea kwetu pia, tuwe ni watu wa kuongea mambo ambayo ni ya kumtukuza Mungu. Tusifurahie sana mazungumzo ya kukaa barazani na kusengenyana na kuongea ubaya wa wenzetu, kuona huyu ni nini amefanya, kuangalia yule ukaona kwamba huyu ana labda huyo hata hajaokoka, ananiambia ameokoka, na kila mara huwa yaani unazungumzia kuhusu wenzako, badala uzungumze neno la Mungu, badala uzungumze neno la kutia moyo, unaangalia ule mwenzako yuko namna gani. Hayo matendo yanatufanya kwamba tusiweze kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa kwamba hatufuati zile njia za Kristo ambazo anataka tufuate. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zetu inafaa kila mara tunapokaa nao tuwe tunaweza kuwatajia ili neno la Mungu. Maanake neno la Mungu ndio msingi wa maisha. Mahali popote tunapokaa, ni kazini kwetu, ni manyumbani kwetu, ni katika mikutano yoyote, tuwe tunajua kwamba tusiwe watu wa kuogopa kutamka neno la Mungu. Tuwe watu wa kuomba, tuwe watu wa kumtukuza Mungu katika shughuli zetu zote ambazo tunazofanya. Na pia kama Wakristo yatakikana sura zetu ama tukaweze kuonyesha sura ya Mungu. Maanake Mungu ametuumba katika sura na mfano wake. Matendo yale tunayofanya yawe ni ya kuonyesha kwamba tunamtumikia Mungu. Tukaweze kuonyesha mambo ambaye yanaleta sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Mavazi yetu ambayo tunayovaa, tunaweza kuta kwamba tunavaa mavazi mengine, hata mtu akiangalia, yani picha yake ile imempeleka mahali pengine kabisa, anaona kitu kingine pale, haoni Mkristo. Kwa hivyo mtu kama yule, wakati unajaribu kuzungumza naye tunamtajia mambo ya Mungu, atakuwa anaona kwamba wewe ni mchezo unafanya. Na tunaambiwa kwamba tusimdhihaki Mungu. Tuwe ni watu wa kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Mwanzo sura ya kwanza 27. Mungu alituumba kwa sura yake mwenyewe. Hivyo basi tuonyeshe sura ya Kristo kwa mitindo yetu na mavazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninavaa mavazi ambayo Yanakaa ni ya kuonyesha sura tofauti. Pale tunakuwa kwamba hatuna mfano wa Mungu kabisa hapo hapo. Tunakuwa ni watu ambao tunatangaza jina lingine, hatutangazi jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuwe nuru ya ulimwengu, tuweze kuwa nuru ya ulimwengu. Matendo yale tunayofanya iwe ni ya kupitia nuru. Hata wakati ukiwa na jambo fulani labda unataka kufanya, usiwe unafanya sirini, usiwe unafisha mwenzako. Uwe unamwambia kwamba kuna jambo fulani nataka kufanya, na yani utoe nuru kwamba hata labda kuna safari nataka kuenda. Ni vizuri ukiwa nuruni, manake sasa unapoondoka pale wale ndugu na dada watakuwa wanakuombea. Lakini mara nyingi sisi huwa tunaficha, kama vile hiyo taa ambayo inawashwa alafu inafichwa kwenye pishi. Wenzako hawataweza kujua ni nini uko nacho. Hata unapoenda kupata na matatizo hawatajua huyu kwani alikuwa ameenda lini upande huu. Kwa hivyo tunatakikana tuwe watu wa kuweza kuonyesha matendo yetu mazuri, tuwe ni watu wa kuongea mazungumzo ambayo ni ya kumtukuza Mungu, tusiwe ni watu wa kusengenyana, tusiwe ni watu wa kutaka vita kila wakati. Wengine wako na ile tabia tuseme, anataka tu akuchokoze kitu fulani tu hivi ili yani kuanzisha vita kila wakati. Pengine umemuuliza jambo tu rahisi, badala ya kujibu kwa njia nzuri anakujibu kwa njia ya ukatili, ama anakuambia wewe unaona kwani ninafanya nini? Hizo tabia tuko nazo, na kama Wakristo tunatakikana tuwe tunaonyesha picha nzuri. Makazini kwetu huwa tuko na watu tofauti tofauti, na hao wanafaa kuiga mfano mzuri katika kwetu, waweze kuona yale mambo Mungu anatufanyia na wakaweze kukopi mfano huo ili wakaweze kumjua Mungu. Lakini ikiwa ni sisi ni watu wa kunyamaza kimya, huwezi hata ukiambiwa usimame na uombe kwenye mkutano, unasema kwamba mbona fulani yeye haombi mpaka mimi kila siku ndio ninaomba. Wakati unaomba hivyo, wale watu wanaendelea kuona mwangaza, wanaona kumbe mtu ambaye ni wa kuomba huwa maisha yake yako tofauti. Na tuwe watu wanyenyekevu, tuwe watu wa kuweza kunyenyekea. Kama naona mwenzangu ameenda juu, mimi nikapate kushuka na tukaweze kukubaliana ili tukaweze kuonyesha mfano wake Yesu Kristo. Mara nyingine inaweza kuwa kuna jambo labda umezungumza likawa linamkwaza mwenzako, na mwenzio amekuja akakuuliza ile jambo umefanya pale si vizuri, si kufurahia. Lakini sasa badala wewe unyenyekee, unasema nini, kwani utaniambia nini? Wewe kwanza ndio umenikosea. Sasa pale nyote mnakuwa mko juu, mnaanza kuleta vita. Sasa pale wale wengine ambao watakuwa wanaona hawatapata mfano mzuri, watakuwa wanaona kwamba watu hao ni watu ambao wanasema wanamjua Mungu na mambo yao, maongeo yao ni haya ambayo ni mabaya namna hii. Tukaweze kuwa watu wenye kuzungumza mambo mazuri ya kuweza kupendeza, tukaweze kuwa watu wa kuweza kushauri wenzetu. Mwenzetu labda anaweza kuwa kuna tatizo fulani amekuja kwako, msaidie tu hata na maneno. Hata kama hakuna vitu material unaweza kumsaidia navyo, lakini unaweza kumpa ushauri, unaweza fanya hili na ukafanya lile. Hiyo ndiyo njia ambayo ya kuweza kuwa wafuasi wa Kristo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 8:12. Tukaweze kuangaza kwa wengine ili wapate kuona matendo mema ndani yetu na wakamtukuze Baba wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wanapoona matendo yale mazuri unafanya, watamtukuza Bwana, maanake wanaona kumbe kukaa ndani ya Yesu ama kuwa kuishi maisha ya kiungu ndio mtu anakaa namna hiyo. Watafurahia Kristo, watakuwa wanamtukuza Mungu, na Mungu aliye mbinguni yeye atakuwa anafurahia na atazidi kutupatia baraka. Tuzidi kuomba Mungu atusaidie, tusiwe watu wa kutenda yale ya kutaka kujionyesha, lakini tufanye yale ambayo yanaonekana ndani yetu ili Bwana akaweze kuonekana ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima wa milele. Tukaweze kufuata maagizo ya Kristo, tukaweze kufuata amri zile tulipewa, zile amri za Mwenyezi Mungu, kuishi maisha ya kumjua Mungu, maisha ya kumpenda Mungu, maisha ya kuwa najua kwamba hatuwezi kujiita watakatifu, lakini tujibidishe kwamba maneno yale ambayo tunayofanya, tabia zetu zikaweze kuwa zinaonyesha nuru, ili tukaweze kuvutia wale wengine wakapate kujua, kutaka, kutamani kujua hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu na ametuandalia ufalme wake wa mbinguni ili tukaweze kuurithi wakati ambapo tunaendelea kutenda mema, ndio mwisho tutaweza kwenda kuurithi ufalme wake. Na yote hayo ni kwa imani. Tukaweze kuwa na imani kwamba tusiwe watu wa kusema kwamba hili nilijaribu, hili sikuweza kupata, nilijaribu kuomba kazi sikuweza kupata, nimekuwa mgonjwa, nimekuwa nikiomba siwezi kupona. Kuwa na imani kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Kama mandhari inavyosema kwamba ametupandisha. Unaweza kuwa unaona kwamba yale yale ambayo umekuwa nayo kuanzia mwaka jana hakuna mabadiliko, lakini ni neema ya Mwenyezi Mungu amekupa kuona mwaka huu ukiwa mzima na ukiwa salama. Wengi wametendewa, wengine bado yao yako njiani, wataenda kutendewa. Kwa hivyo tukaendelee kuwa na imani tukijua kwamba Mungu wetu neno lake huwa haliwezi kubadilika. Akisema atakubariki, hakuna yule atakayezuia. Ataendelea kuona imani yako vile unaendelea kumtumikia kwa roho na kweli, na hakika yale ambayo unamuomba kila siku yatakuja kutimia na utakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu. Tuendelee kutafuta ufalme wake na tukaweze kuishi kama wafuasi kamili wa Kristo. Tukitumwa tukaweze kutumika katika neno la Mungu. Tuko na vipawa, tuko na gifts mbalimbali za kuweza labda kuimba ama kuomba. Tujitolee ili tukaweze kuendelea na hii safari ya kumfuata, ya kuwa wafuasi wa Yesu, ili pale mwisho tukaweze kupokea ufalme wa mbinguni. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nashukuru kwa huduma ya neno. Tunasimama pamoja na Kristo wa pande zote duniani kote tukikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Moja. Naamini Mungu mmoja, Baba muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kweli kutoka nuru kweli, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, kwa yeye huko vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho. Namwamini Roho Mtakatifu, Bwana atoaye uzima, atokaye katika Baba na Mwana,
Anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja
Katoliki ulimwenguni kote, na ikiri ubatizo mmoja wa kuondolewa kwa dhambi, natazamia ufufuo kwa wafu na uzima wa zamani zijazo.
Amen.
Na Waseme kwa kauli moja.
Amen. Bwana uturehemu.
Jalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amen. Bwana uturehemu.
Jalie kwamba haki iwe ngao na ulinzi kwetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Jalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amen. Bwana uturehemu.
Jalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Jalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kutafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba upendo wa Baba uwafikie walio na ukiwa na waliofiwa na wanaoteseka.
Amen. Bwana uturehemu.
Uondolee kuwasihi hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya. Bwana wa rehema awe pamoja nasi. Basi sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane nafsi yake, uchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi ninyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na kupendana na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani mkaipokee sakramenti takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuziungame dhambi zetu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu pamoja. Mungu mwenye enzi, muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tumejishafua na kuuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na tukakosa kutenda yaliyo mema. Twakusikitikia sana na kuyatubia makosa yetu. Tutakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako thabiti na wa faraja kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu ayaimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Amen. Asante Baba kwa msamaha, twalikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, sio kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Wenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen. Tusimame. Amani ya Bwana iwe nanyi daima. Tupeane ishara ya amani.
Wimbo wetu wa sadaka ni wimbo wa 440. 440.
Tena ni furaha kwetu kukushukuru na kukusifu, e Baba mtukufu, Mungu uliye hai, mhukumu wa ulimwengu, Muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi na Mpaji. Kutokana na mtu aliyekuwa kuhamahama ulijifanyia jamaa yako. Kwa taifa lililogandamizwa uliwapa kiongozi, kwa taifa lililokosa mwelekeo uliwachagulia mfalme, kwa watu waliokuwa wakaidi uliwatuma manabii. Katika siku hizi za mwisho umemtuma mwanao Yesu kwetu, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufufuka, kutawala na kujifanyia upya watu wako. Kupitia kwake umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu na tukufu, tukikusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikie vyote, kwa kukushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu sisi unayetuia vyote. Miminie Roho wako mfariji tunapomkumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako, mkate na divai. Usiku ule aliosalitiwa, yeye alitwaa mkate, kisha kushukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amen. Mwili wake
Amen. Mwili wake umebarikiwa kwa ajili yetu.
Vivyo baada ya kula akakitwaa kikombe, kisha kushukuru akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Ndugu na dada, kwa damu ya Kristo tumekufa pamoja naye,
Pamoja naye, kufa pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, usikie tunaposherehekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Uliikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kuume, Ibada ya ushirika takatifu sehemu ile ya 32, tushirikiane pamoja. Mungu Mwenyezi, Baba yetu uishiye milele, tumeketi miguuni pako tukajifunza kutokana na neno lako na kula mezani pako. Tushukuru tena tukusifu kwa kukubali katika jamaa yako. Tumuie na baraka zako sasa, e Bwana, tukaishi na kushuhudia katika uwezo wa Roho wako kwa Yesu Kristo wako. Amina. Sehemu ile ya 35, mashaka yetu yote, taabu zetu zote, kazi zote za mwovu shetani na matumaini yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae kwa dakika moja. Maharusi wetu wako miongoni mwetu, Cliff na Rachel, tafadhali mje hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Mwokozi. Basi kwa majina ni Cliff David Ochieng. Nafurahi kwa siku ya leo Mungu ametuwezesha ili tukaweze kuwa katika nyumba yake. Ni furaha yetu pamoja na wazazi wetu, tuwakaribisheni nyote ili tukaweze kusherehekea pamoja katika harusi yetu tunayopanga tarehe 12 mwezi wa pili, that is next Saturday. So nyote mmekaribishwa na tuje tukajumuike pamoja. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rachel Mwatela. Cliff is my fiance na amesema almost everything, but you are most welcome on behalf of our family. Hope to see all of you there.
Yes, hao ndio maharusi wetu wa Jumamosi tarehe 12. Naamini ya kwamba Mungu atatuneemesha tusimame nao. Ni vijana wetu, wamelelewa, wamekuzwa, wameelekezwa katika imani wakiwa katika parokia Mtakatifu Luka. Kwa hivyo there is every reason for us to gather around them on Saturday ili kuifanikisha siku hiyo yao ya kusema ndivyo nitakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa umbali huu ambao umetuleta, mkono wako umetubeba, neema yako imetuongoza na kutuwezesha, nasi tunasema ni asante kwa sababu ya yale ambayo umetuwezesha kufanya katika nyumba yako asubuhi ya leo. Asante Mungu wa Israeli kwa sababu ya yale ambayo umeachilia ndani yetu na juu yetu siku hii ya leo, kwa sababu neema zako zimekuwa nyingi na tena Bwana zimetuwezesha kufika mahali ambapo tumefika. Tunakushukuru Mungu wa Israeli kwa neno ambalo tumesikia na masikio yetu ya nje. Tusaidie kila mmoja wetu tukaweze kuwa chumvi na nuru katika ulimwengu huu ambao umejaa mashtaka mengi, ili kwamba Bwana mbinguni watu wako watoke gizani na waingie katika nuru yako, kwa sababu wewe ni nuru na wewe ni nuru ya uzima. Nakushukuru hata kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako wameleta katika nyumba yako, kwamba Bwana mbinguni ukubali sadaka, zaka na shukrani ambazo ziko mbele ya madhabahu yako. Kubali hata zile ambazo zimetumwa kwa njia ya mtandao, na unaponyosha mkono wako wa rehema na baraka juu ya hao ambao wamekusanyika katika nyumba yako, wakumbuke hata wale ambao Bwana mbinguni wako makazini na wale ambao kwa njia Hawakuweza kufika kanisani, lakini wameendelea kuitikia mwito wa Roho wako Mtakatifu wa kujitumikisha na vyote walivyo navyo, hata katika mapato ambayo umewajalia. Hata Mungu wa mbinguni, tukaendelee kushuhudia wema wako na fadhili zako katika nchi ya walio hai. Shukuru kwa ajili ya watoto wako Philip na Rachel wanapojiandaa, Mungu wa Israeli, kwa ajili ya tarehe 12. Tembea pamoja nao, Mungu wa Israeli, uwazunguke na ua lako la moto, walinde na kuwakinga na hatari zote za mwovu Ibilisi, na hata siku hiyo ambayo wewe mwenyewe uliichagua kwa ajili yao ikaweze kuwa ni siku ya kuleta baraka katika maisha yao na mwanzo unaokubalika machoni pako. Pokea sifa hata kwa ajili ya wapendwa ambao Mfalme wa mbinguni watapewa daraja tofauti tofauti siku ya Jumapili kwa ajili ya huduma. Shukuru kwa ajili ya mtumishi wako Joseph Omondi ambaye Bwana wa mbinguni anakuwa kasisi kamili katika kanisa lako. Bwana wa mbinguni, neema yako ikamshukie. Asante kwa ajili ya Elizabeth Omondi na Elizabeth Simoro. Mungu wa mbinguni, wanapoingia katika daraja ya ushemasi, neema yako ikawashukie. Wezesha watoto wako, Bwana wa mbinguni, kusimama kwa zamu katika sehemu zile ambazo umewajalia kwa sifa na utukufu wa jina lako, na wengine wote ambao watakuwa pamoja na wao. Mungu wa mbinguni, ibada ile ikapate kibali machoni pako, ukajitukuze na kujidhihirisha katika kila hali na kila jambo. Tufungue sasa na baraka zako, Mungu wa Israeli, na amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote. Kalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu yetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Kwa niaba ya mchungaji na wazee wa kanisa, ningependa kuwashukuru nyote kwa kuhudhuria ibada hii. Wimbo wetu wa kuagana ni wimbo wa 240, wimbo wa 240.